Sana kwenye Dadas ya EastAfricaTV. How you doing? Jumatano ikoje leo? Sisi tunaita Jumatano ya familia hapa kwenye Dadas. Tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu familia. So get ready, kama tulivyokuambia, mwambie baba, mama, shangazi, mjomba, cousin, kila mtu kwamba leo kwenye Dadas ni Jumatano ya familia. Basi mimi naitwa Boke, niko pamoja na Najma, niko pamoja na Mae, lakini tuko pamoja na Mwanne, sijui anafanya nini. Mwanne, what is going on?
Simuelewi.
Kilemba hichi cha leo kinaniteleza teleza, basi kinanipa tabu.
Lakini ulikifunga uzuri mara ya kwanza, sijui nini kimetokea.
Kimetoleza, kimetoka. Mtelezo, kilemba mtelezo kinaitwa.
But kila mtu yuko right.
Die, die.
Tuko poa kabisa, tuko bie, tunakalia mawinguni, tuko mwa,
Fresh.
Tuko mugudi, tuko mugudi.
ndo vile. Ndo vile, ndo vile, ndo vile.
Ndo vile siku ya Jumatano, siku ya mafamilia yale.
Ndo vile.
Ndo tuko mugudi.
Mkija kukamatwa hapa mrudishe kwenu, msilaumu mtu.
Samanini.
Ah, we msukuma mimi.
What happened? Nimeondoka siku mbili tu, sijui siku tatu. Mmekuwaje ndugu zangu?
Tunaishi na Wakongo.
Ndo tuko na wale wazambe na mayo.
Motema na ngai, motema na yo.
Basi
Hapo wasemagi ndo vile, wanasemaga njoo vile.
Njo vile.
Njoo vile, sio ndo.
Inategemea hiyo ni migongo ya wapi, na mikongo ya Dar, mikongo ya kule.
Kakaangu Patrick Kubuya kokote ulipo.
tunarudi na soga yetu ya kwanza. Right. Sasa kwenye familia leo tunaita Family Wednesday. Kabla hatujaenda kwenye trending topic, na kukumbusha tu wewe mfanyabiashara ambao unafikiria ulikuwa na ndoto jamani kutangaza EastAfricaTV na East Africa Radio, muda ndo unakimbia huo. Sawa, leo tarehe 6. Kwa hiyo maana kwamba tarehe 15 festival package hii, offer ya kutangaza msimu wa sikukuu na EastAfricaTV na East Africa Radio itakuwa imeisha. Kimbia sasa basi upate. Tumekutengenezea vifurushi mbalimbali kama ambavyo viko kwenye simu, na sisi tumekuwekea hapo kulingana na pesa yako. Sasa kifurushi cha kwanza kabisa ambacho unaweza kupata, yani wewe unaweza kupata matangazo 20 kwenye TV, alafu ukapata matangazo 10 kwenye redio, alafu ukapata matangazo yetu 5 kwenye social media. Kama haitoshi, nakupa bonus na interview moja. Sasa interview inaweza kuja hapa kwenye Dadas ukafanya interview yako, ukaamua mimi nataka interview. Yani popote EastAfricaTV unaweza ukapata hiyo interview. Hiyo ni kifurushi cha kwanza. Kuna kifurushi cha pili sasa. Hiki unapata matangazo 10 ya kwenye TV, lakini utapata matangazo 5 ya kwenye redio na utapata matangazo 3 ya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni wewe tu hapo. Kuna cha tatu. Bwana, cha tatu hiki utapata matangazo 5 kwenye TV, lakini 3 kwenye redio na 1 kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa unasubiri nini? Tarehe 15 jamani, ofa hii inaisha. Piga simu basi hii upate maelezo zaidi. Ni 0787633313. Ipige sasa hivi, sasa hivi piga, sema nimeona kwenye Dadas kuna ofa ya kutangaza EastAfricaTV na East Africa Radio msimu wa sikukuu, 0787633313. Sasa hivi piga. Twende kwenye current yetu ambayo ni trending topic kwenye mitandao, tukiwa tumetoka kwenye msimu wa sikukuu, Disemba, watu Krismasi, mwaka mpya na nini. Watoto wana tabia au familia, ikiwa leo ni Jumatano ya familia, wanatoka kwenda sijui bichi, Coco Beach inafurika, au maeneo mbalimbali huko Lindi huko kuna bichi moja pale nilifikaga, yani ikifika kipindi cha sikukuu inafurika pale. Yani watu wanatembea kwenda bichi, ni vitu vya kawaida, madisco toto manini, vitu kama hivyo, kwenda kutembea kipindi cha sikukuu ikiwa Idi, Krismasi na nini, ni vitu vya kawaida. Sasa kwenye mitandao ya kijamii tumeona kwamba kuna baba ambaye amempiga mtoto wake sana wa darasa la 4 kwa sababu alitoka kwenda kutembea kipindi cha sikukuu. Nadhani alichelewa kurudi. Alichelewa kurudi.
Akuaga.
Akuaga na akachelewa kurudi on top of that. So ikiwa leo ni Jumatano ya familia, kuna haja ya wazazi kufikiria kwa kina katika kuadhibu watoto, na hichi tumekiongea sana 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 sana, kwa sababu sometimes wazazi wana go overboard.
Sana.
Na kuna kipindi kulikuwa na video hapa tulionyesha mama ambaye alikuwa anampiga mtoto wake mpaka watu wakaingilia kati. Yaani watu wa pembeni wakaingilia kati kumwambia mama, mbona unampiga mtoto wako kama mwizi? Kitoto kidogo tu kinapiga na kipiga kichwani na nini. Kwa hiyo sometimes wazazi, yani mtoto unauliza huyu mzazi wake kweli, huyu ni mzazi wake kabisa kabisa? Mzazi wake kabisa, yani kamzaa mwenyewe, yani mzazi wake. Lakini unapiga mtoto mpaka unaenda overboard. Bado tumekuja nalo mwaka 2021. Wazazi jamani, ifike kipindi tufikirie Adhabu za kuwapa watoto?
Kikweli wazazi inapaswa hasa kuangalia adhabu gani ambazo wanastahili kupatiwa watoto wetu, kwa sababu ndio kuna wakati unakereka, unaumia, mtoto anafanya vitu ndivyo sivyo, na unamwelekeza huku fanya hivi, lakini still anakuwa hakuelewi.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi binafsi Babu Wali waga namwadhibu sana sana, huwa namwadhibu endapo pale anapokwenda vice versa na vile ambavyo mimi nataka.
Mm.
Wakati mwingine unamwambia anapenda kwenda kucheza kule nyumbani kwetu pale kwa kopa pale na ninapokaa mimi, huwa namwambia 12 wewe umesharudi, kwa sababu kule kuna uwanja wa mpira wanaofanya wanacheza mpira. Wakati mwingine anapitiliza ile 12 mpaka kiza, saa 1 saa 2 hajarudi.
Ah!
Yuko kule nyumbani. Oh, nilikuwa naangalia TV kwa bibi, kwa sababu kule kingamuzi chake kingine na mimi kingamuzi changu kingine. Sasa kile cha kule kinaonyesha mipira, akitoka uwanjani pengine labda siku hiyo kuna mechi kuna nini, anaingia kule anatazama bila mimi kuniambia.
Mm. Mm.
Akirudi nyumbani anaambiwa kila siku nakwambiaga urudi hapa nyumbani saa 12. Kwa nini unachelewa kurudi? Adhabu zangu mimi kuu ziko tatu. Nitamcharaza viboko. Kama sio viboko, adhabu ya kichurachura, adhabu ya push up. Sasa hii kichurachura hii naona inamtesa hii.
Mm.
No, ukishamwambia haya kichurachura, mama, mama samee, uso kana vurugika kama wingu la masika. Mama, sirudi tena, mama samee. Ndio nishagundua kwamba adhabu hii kumbe ndo kali kwake. Basi ndo nakimbilia adhabu hiyo hiyo ili akome ajifunze kwa kuna kichurachura kule tena, naambia kichurachura 50 hapo.
Mm.
Sasa pale anarukia wapi hicho kichwa?
Na afiki pale sebleni pale, naambia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta. Pale sebleni kwangu pale ukuta mpaka huku mwisho wa ukuta, naambia kichurachura. Na hapo nakuta kavaa suruali ya jinsi, sasa niambie kichurachura na suruali ya jinsi. Mpaka anajikojolea, ambia
Inakuwaje sasa?
Utajua hujui.
kichurachura. Hizo ndo adhabu zangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine namshikia fimbo, namcharaza matakoni kwenye miguu, naambia hii miguu yako hii ndio aisikie inazurura zurura hii.
Mm.
Hivyo yani. Sasa tusiazibu kupita maelezo kiasi kwamba mpaka mtoto unamchomea kiataa, unampiga na gongo, utafikiri mwizi, utafikiri paka mwizi kaiba nyama. Yaani umempiga mibao, umempa mbata, umempa kichwa, umempa mateke.
Mm.
Hasira hizo tuseme nazo wazazi.
Kumwadhibu mtoto kutegemea na kosa, yani amekosea nini. Mimi juzi nilienda kumchukua mtoto wangu shule. Jana nilienda kumchukua shule. Nikakuta nilimnunulia ufutio. Siku hiyo nimeenda kuprint nilikuwa naye. Akaona ufutio. Mama ninunulie ufutio, nikamnunulia. Sasa ule ufutio nikaukatanisha kati, vikatoka hivi vipande viwili, nikampa kipande kimoja. Ile nimeenda kumchukua nakuta anamngatia mwenzie kile kifutio nilichomnunulia.
Watoto.
Anaking'ata anampa mwenzie. Nikamuona. Alipogeuka akaniona mimi ndo nimeenda kumchukua. Akaweka kile kipande haraka haraka kwenye begi lake la shule. Akati tunatoka nikamwambia akachukua ule ufutio uliompa mwenzio. Mwenzako yule na babake yule, aya nenda kachukua ule ufutio.
But she was being nice. Alikuwa na yani maskini.
Anajifunza upendo.
Mm.
Akachukua ule ufutio, akaenda akachukua ule ufutio akaja nao mpaka pale. Kwa nini umeng'ata ufutio? Alikuwa hana ufutio. Wewe ndo na
Oh, my. Yani mtoto ana upendo kabisa, anampa mwenzake anaofuti.
Kwa hiyo mayo kamfanya vipi?
Kiukweli
Da.
Alimfanya nini?
ndio mwanangu ana upendo, lakini nina yani ile kumkanya upendo upungue, uwe na kiasi kabisa.
Ah, my, mwache mtoto awe na upendo bwana.
Ngoja nikwambie, yule mtoto naweza nikamnunulia penseli akaenda akampa mwenzake, afu akirudi anakwambia labda Fatuma alikuwa ana penseli nikampa. Yani kila utakachomnunulia lazima aende akagawe.
Ah.
Sasa nilivyomshika vile anang'ata ufutio nikamcharaza kifimbo hiki kimoja, nikamwambia marufuku, mwenzako yule na babake na mama yake, wewe una mama tu peke yake.
Mm.
Ah, Maya jamani, Maya.
Mm, my.
Maya.
Ndio marufuku kugawagawa vitu, marufuku.
Ah, mwanangu wewe. Da.
Yani ni marufuku. Nikampiga biti namna. So kuna makosa mtoto anaweza akafanya likakufika paka kama mimi yule mwanangu ananikera, yani kila siku boke, unanunua penseli, unanunua ufutio, unanunua madaftari, akiona mwenzake hana anagawa.
Anampa daftari. Mwanao ana upendo.
Anampa. Akiona mwenzake
Unajua Mai, kuna vitu
Ana malavu.
yani
vingine vya kumkataza mtoto kufanya kama vidogo vidogo kama hivyo unaweza ukamwachia. Kuna vitu vingine vikubwa vikubwa unaweza ukamkataza. Kwa mfano mimi babu Ali kuna kofia nilimnunulia shilingi 30,000 ya kuendea chuoni, special kwa ajili ya chuo.
Ah, zile za nani?
Kofia za Kiomani zenyewe zile nimenunua. Hii sasa siku tatu mfululizo namuona haendi na kofia chuoni. Walienda Bagamoyo Jumamosi, kaambia huu ukali mwanangu nenda kaue kwa Bagamoyo, nikamvalisha ukali. Yaani mara nyingi hiyo kofia napenda avae kwenye shughuli, akienda kwenye maulidi huko anavaa ile kofia. Bagamoyo wapi? Mara moja moja anaenda nayo chuo, kuna nyingine ya chuoni ambayo ya kushindia.
Mm.
Sasa ile ambayo ya bei nimeinunua mimi mwanangu ukali, kaenda kuigawa. Siku tatu namuona, we kofia iko wapi? Imetokea shughuli usiku enda ziarani, we kofia iko wapi?
Kofia iko wapi? Wewe umeiacha Bagamoyo juzi mlivyoenda ziarani?
Kuangalia.
Nimerudi nayo. Iko wapi kofia? Mbona usemi? Anajifanya kuchukua begi lake la chuo.
Anatafuta.
Anajitoa fahamu.
Na ndivyo alivyo.
Watoto.
Nikamwambia we, nataka uniambie kofia umeipeleka, nimenunua kwa bei ile. Nimpa rafiki yangu. Wewe rafiki yako gani unampa? Anakaa wapi? Kwa Kopa. Haya, twende twende twende.
Mkaenda.
Mpaka kwa rafiki yake.
Ukaenda kumvua mtoto watu kofia.
Tumemkuta mama yake. Sasa kufika kule, kwa nini asiseme ndugu yangu basi? Kasema rafiki yangu. Nilifika kule aliyempa tuna udugu fulani hivi pale nyumbani mtaani. Tukamkuta ndio hapo hiyo kofia umempa huyu. Nikamwambia mama fulani huyu kuna kofia kampa mwanao huyu. Ngoja niangalie, kaitafuta. Hii hapa hii. Nikamwambia hii kofia hii nimeifuata kwa sababu kuna moja mbili, nikamuelezea nimenunua bei kwa ajili ya hivi na hivi na hivi. Sasa yeye anaichezea chezea, mwisho wa siku itakuja kupotea, watoto wenyewe wanawajua.
Ah, kubadilisha tukatifu.
Nikazuga pale. Lakini nilivyorudi na nyumbani nikamwambia marufuku. Kuna vitu vya kumpa mwenzako, wewe vitu special.
Jamani, acheni watoto wawe na upendo.
Hamna, hamna.
Watoto wanaubwa na njia yao.
Ngoja nikukatishe. Mwanangu yule alipewa doli kubwa, toi kubwa zuri kweli, ndani lina maji linachekecha. Ukifanya hivi unasikia maji linachekecha maji zuri, ukiliminya linaminyika.
Mama,
Sasa mimi nimekuja kazini, narudi kumbe kashampelekea mtoto wa jirani tena lile doli liko wapi? Ameniomba, nimempa, enda akachezea, nenda kalifuate, anaenda kulifuata, wamelitoboa ili kuona ile kule ndani kulikuwa nini kile kinachikicha. Limenyata doli, limekuwa baya. Yaani watoto.
Da. Bwana, ukisikia stori za mama na watoto wao it's very funny, lakini sababu hujapata bado mtoto hata huwezi kuelewa.
Sasa ukampiga mpaka
Ila mimi binafsi kwenye swala la kumwadhibu mtoto, mimi ni kati ya watoto ambao nimepitia malezi hayo ya kunyukwa na adhabu za kutosha sana. Na mamangu mdogo anaitwa Saum, alafu mamangu mwenyewe Rehema. Yaani nimechapwa sana sana. Nakumbuka kuna siku moja niliondoka, nilitoka hivyo hivyo sikukuu, nilitoka bila kuaga. Ila mimi namshukuru Mungu, mamangu huwa anakuwaga na kiasi. Anakuwaga anaadhibu kwa hasira. Hicho ndio kitu ambacho natamani leo ndo nikiseme kwa wazazi. Yaani kuna tofauti kati ya kumwadhibu mtoto ili umbadilishe na kumwadhibu na hasira zako wewe mwenyewe. Pengine ndo jinsi ulivyolelewa. Mamangu mimi alikuwa ananyukwa wewe. Marehemu bibi yangu mama anasema mama yangu mimi alikuwa nimefanya kosa sijaenda shamba. Kwa nini hujaenda shamba alfajiri? Nilipitiwa usingizi ni kofi. Nimeshakufikia huko nyuma uliko. Kwa hiyo sisi ndo tulivyolelewa, kwa hiyo na nyinyi ndo tunavyowalea. Sasa na sisi tukiwa tuko wadogo. Kalirini table, nikitoka ofisini waambia watoto warudi nyumbani wakalili table. Nikirudi kutoka ofisini nataka nisome table. Table hamjakalili mama. Humu tu.
masikio.
Nimechapwa sana mimi. Kuna siku nilinyukwa kwa sababu nilienda swimming, nimerudi, watoto wa kishua wamenipeleka, nimerudi ndugu yangu nimepigwa na ile kile kirungu kile cha polisi kile. Hapa nakuaga nina alama hapa.
Yeah, ulituambia ulipiga.
Dada yangu ndo alikuja kunitoa kwenye lile jahazi. Nilitoka tu damu, lakini mamangu baadaye alikuja kuniomba msamaha kwa njia yake anayojua yeye. Ila alininyuka, alininyuka.
Nitaka nishangae kuombe msamaha thubutu.
Alininyuka vizuri tu.
Hamna mtu ambaye hajapigwa hapa.
Kwa kweli mi babangu alinipiga mpaka nikazimia.
Hamna mtu ambaye hajapigwa.
Ila sasa mipaka lazima iwepo kwenye kuadhibu.
Yes, hamna, imagine. Hamna mtu ambaye hajapigwa. Na sadly enough, sawa, tumepigwa sana. Mimi mwenyewe nimepigwa, yani nimepigwa to a point where mamangu aliacha kunipiga baada ya kunipiga nikawa nashika ile fimbo, akaona ah, sasa huyu
Unakufa.
Kakoma.
Kakuwa, ataniguzia.
kakua. Yani ile mtu ile akifanya ta unaidaka ile afu unavunja.
Usiku atakuja kupigana hapa.
Umeelewa eh? Yes. Ushapigwa, yani naye ushapigwa, yani unapigwa year in year out, fimbo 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 mpaka unarefuka bado fimbo fimbo fimbo, unarefuka mpaka unakuwa msichana, unajua fimbo. Sasa yani come on now, unajua eh? Shika ile fimbo, kata.
Alafu namwangalia.
Tafuta fimbo nyingine anaita, shika ile fimbo, kata. Mtu akikushika hivi unapangua, unajua eh?
Alafu namwangalia.
Unapangua, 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 naona I say
Hizo sana tu mimi hizo.
Huyu bastard.
Nimemshindwa
hapa ndo tumeishia mwisho kwenye kufanyaje? Kupiga,
Kuchapana.
kuchapana.
kuchapana, hapa ndo mwisho. So sisi ndo hicho ambacho tunajua. So of course tuta discipline watoto wetu hivyo hivyo. Mimi nime discipline watoto wa ndugu zangu the same, kwa sababu mimi nilikuwa nachapwa. So tutachapa na wao tutawachapa. We do not know kukaa nao kuwaambia anything else, kwa sababu unapata hasira unamalizia kwa mtoto. That's all we know, kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanapata hasira wanamalizia hivyo kwetu, na sisi that's all we know. Lakini nyinyi tunaongea kila siku hapa na wataalamu wa saikolojia za watoto all the time. Wanasema hakuna watu ambao wanaelewa na kusikiliza kama watoto. Mtoto because bado mdogo, akili yake bado, so you can shape them however you want. Jinsi unavyozidi kumchapa na yeye ndo na yeye ataenda naye kizazi chake atachapa. So we need to find an alternative way ya kudiscipline watoto kwa na kwa Waafrika kusema kweli, hii Yani sijui itaisha lini.
Madhara yake yanakuja kutokea haya.
Tena kama mimi.
Lakini
Mimi naona ndo asili, hawezi kuacha hiyo hiyo.
Tusubiri maji maji wa 4 au 5.
hii sijui inaisha lini, lakini kweli inabidi tujaribu kuongea na watoto. Sometimes mtoto mtundu mpaka uelewe. Sisi mimi nilikuwa na mtoto, mimi nilikuwa, yes, mimi nilikuwa mtoto, dadangu alikuwa ni mtundu, Yesu wangu alikuwa anajulikana mtundu mtaa mzima.
Watoto wakati mwingine wanakera. Inabidi tu ucheze useme na moyo wako.
Yaani ukisema jamani nataka kwenda kwa Mwarabu, dadangu alikuwa amezaa na Mwarabu. Tena tulikuwa tunasema hii kwa sababu damu imechanganyika, huyo mtoto ni hatari. So kwa kina Mwarabu wapi? Uko kituoni, yani Sinza kituoni Palestina, ukiulizia kutoka kituoni mpaka kwetu ni mbali, but utaletwa because of how mtundu he is. So mimi baadaye later on tulikuwa tunamchapa sana, yani wote tunamchapa, yani kishenzi. Na sasa hivi nafikiria maybe all he needed, unajua, ni kwa mapenzi tu, just to feel kwamba I'm loved. Unaelewa? Kwa sababu jinsi yeye babake yuko huko, Mwarabu huku, dadangu yuko huku, dadangu mwenyewe hayupo pale, sisi ndio ambao tunamla.
Eti Mwarabu huko.
Yani unaelewa, mara apelekwe huko vurugu, mara arudishwe huko. So all he needed was love. So anavyo act. So now when I read and I see, I'm like, oh my God. Sisi tulikuwa tunaona mtundu sana, tunamchapa sana, probably ndo tumemshepia maisha yake sasa hivi hata hayaeleweki.
Unajua nacheka nini uliposema hapo all they need to feel is loved. Nafikiria kuna mama anaangalia kwa anasema loved wapi? Mtachapa hii mtu mpaka hiyo mikono itoke.
Alafu mtoto usipomchapa ndo anakukomesha sasa.
Akifikiria anakuwa sugu. Jamani, mtoto anakuwa sugu. Mimi I see with my niece, right? Ukimwambia, so now I talk to her, I'm like, Angel, usifanye hivi, sawa? Yani sio kabisa, usifanye hivi. Zamani ilikuwa ni ile sijui, oh, nimesijui kaingia chumbani kwangu kachukua kitu, kachukua nini? Yani kofi ile, umeelewa? Umechukua nini? Yani kichwa chake kinamzunguka hivi. But now I like don't. Like Angel, ukiamka asubuhi unatakiwa uoge asubuhi, unatakiwa uoge mchana.
Yaani kuna sura akiiona anasema
Sawa, sasa hivi ushakuwa mkubwa, sawa? Sawa. Au unamuita na Angel, hapa nini kilitokea, naomba uniambie. Zamani ulikuwa unadanganya, right? Anakuogopa ila anadanganya. Sasa naambia njoo kaa hapo, njoo tuongee. Ehe, ilikuwaje? Mliingia, ehe, uliingia chumbani ukafanyaje? Ukachukua wine hiyo ukanywa, eh?
Ina tamu.
Ndio ilikuwa na sukari, uliona tamu, shajua kwamba kumbe kanywa. Alafu ukafanyaje? Tukaweka maji.
Wakachanganya.
Shapata. Lakini ukiuliza nani kanywa? Nani sasa jana unajua wanadanganya, watoto wanadanganya upesi sana kwa sababu
Kabisa.
Yes, yes.
wanaogopa. But if you talk to them slowly, anakwambia. So we need, yani ni changamoto lakini
Na kwa kweli mipaka lazima ipo, sisi tukafikia kwenye kuua watoto wetu wenyewe jamani huku.
true. Na hasira inabidi tuweke hasira.
Hapana ise. Hasira.
Ukiwa na hasira usimguse mtoto kabisa.
Ila na
Yani muache, ondoka, nenda jifungie chumbani au fanya, yani ondoka, usimguse mtoto kabisa.
Kabisa.
Baadaye hasira zako zikisha ndio njoo mguse, usimguse.
Hawa wanaweza kakopi adhabu zangu tu, kichurachura, push up, mfinye mashavu.
Yes, lakini pia ni vizuri kutulia hasira kwa sababu hasira mi sidhani kama kuna mzazi ambaye anataka kumuumiza mtoto wake vile. Ni hasira can make you do the worst things.
Yes.
Tuende mapumziko, tukirudi tunarudi na soga yetu ya pili.